Mbosso bana anazidi kuendeleza harakati zake za kuisogeza RN3 ama Room Number 3 kwa mashabiki zake kupitia media tour ambayo anaifanya. Juzi nilikuambia kuhusiana na media tour ambayo alianzia rasmi kabisa kwenye kituo cha Crown FM na akakutana na Alikiba na wakazungumza mambo machache. Alikiba akatokea kuikubali Room Number 3 na kutaja baadhi ya ngoma ambazo anazikubali. Sasa Mbosso baada ya kutoka Crown FM bana, bado yupo kwenye mizunguko ya kutembea vituo ama kituo baada ya kituo kuweza kuitambulisha na kuizungumzia kiundani Room Number 3 ambayo ndio EP ya kwake mpya. Sasa akatua zake Clouds mawinguni, wenyewe wanasema Clouds FM. Na baada ya kuingia Clouds bana, kuna swali ambalo lilikuwa ameulizwa na mtangazaji ambaye anajulikana kama Amina Ali kuhusiana, alikuwepo na Kennedy the Remedy, miongoni mwa watangazaji ambao nakubali sana. Sasa akawa anaulizwa kuhusiana na kutoka kwake kule Wasafi, yani kama ilitokea tu akaachiwa, lakini mbona ilikuwa yani bila bila, yani kwa wasanii wote ambao walishia kuondoka Wasafi, Mbosso ndio msanii ambaye alikuwa wa kwanza kuondoka bila kudaiwa hata cent dollar, kwa maana kwamba Rayvanny kuna kiasi cha pesa ambacho alikilipa, Harmonize kuna kiasi cha pesa ambacho alikilipa, na kuhusiana na Rich Mavoko pia unajua Varangati liliendaje, unakumbuka vizuri. Lakini kuhusiana na Mbosso bana, unaambia kwamba aliachiliwa tu ile bana, nenda kajisimamie family life, tumekuwa pamoja, tumekuwa familia, basi it's about time na wewe mwenyewe ukajitegemee. Sasa Amina akataka kujua ilikuwa kwaje mpaka yani mshikaji akaachiwa tu kama hivyo. Sasa Mbosso bana, kwa kujibu swali lake akasema kwamba amepata bahati ya kuwa msanii wa kwanza kuweza kuondoka bila kulipa chochote, lakini aliondoka na madeni. Madeni anakuja kujaje? Alisema kwamba kuna baadhi ya madeni ambayo ama kuna baadhi ya pesa ambazo alikuwa akikopa kutoka kwa Diamond, yani kishikaji, yani sio kwa malebo, anakopa kutoka kwake, yani kama labda mambo hajakaa vizuri, kuna vitu ambavyo anahitaji kuviweka sawa kwenye masuala yake ya branding na nini, alikuwa anachukua hela kutoka kwa Diamond, alafu akishajipanga akishakaa vizuri alikuwa anamlipa kidogo kidogo, yani mpaka kuenda kuondoka Wasafi alikuwa bado hajamaliza kulipa madeni yote ambayo alikuwa anadaiwa na Diamond. Sio madeni ambayo anadaiwa kwa mkataba ambao alikuwa ameuandika yeye na WCB, lakini ilikuwa ni madeni ambayo alikuwa anakopeshana yani kama washikaji nje ya masuala ya mikataba. Sasa akakiri kabisa kwamba yes, ameondoka, lakini ameondoka na madeni hajamaliza kulipa, so ndio madeni pekee ambayo aliondoka nayo. Lakini pia akaulizwa kuhusiana na hisia ambazo alizipata wakati kama alipewa hug na Queen Darling na akaonekana kuwa so emotional mpaka akalia. Sasa akasema kwamba Queen Darling ni mmoja kati ya watu ambao wameishuhudia safari yake hata kabla hajaingia Wasafi, ameshuhudia kabisa safari yake, namna ambavyo baadhi ya vitu ambavyo amevipitia mpaka kuingia Wasafi. Sasa alikuwa anasema kabisa kwamba kila akikumbuka Queen Darling amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamesimama na yeye kwa ukaribu sana. Sasa ndio kitu ambacho kilipelekea yeye kuwa so emotional, yani kutoka safari yake ya muziki ameanza kabla kuingia Wasafi, kuwepo kwake Wasafi na mpaka kuja kuondoka Wasafi, Queen Darling ameonekana kuwa so close na yeye kiasi kwamba bado anamsupport na bado anajaribu kuonyesha kabisa kwamba wao bado ni familia. Ndio baadhi ya vitu ambavyo vilifanya akawa so emotional mpaka kutoa machozi. Anyway, Room Number 3 bado inafanya vizuri miongoni mwa EP ambazo sasa hivi zinafuatiliwa sana kutoka kule Tanzania. Hujapata fursa ya kuisikiliza, nenda kaisikiliza, alafu mengine yatafuata. Hii hapa ni Rama K Online. Stick around.